Nipende kutanguliza shukrani zangu za dhati kwa wageni waalikwa, lakini pia nitangulize shukrani zangu za dhati kwa waganga wa mitishamba, tiba asili na tiba mbadala waliojumuika nasi leo hapa tangu jana mpaka leo tukiwa katika hatua hii tulipo sasa. Niwashukuru sana. Binafsi sina cha kuweza kuwalipa isipokuwa Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Naamini kwamba hatatuangusha, atatulipa kilicho kikubwa zaidi. Hatua tulionayo sasa ni ya utambulisho, lakini pia kwenye utambulisho huu kutaambatana na vitu kama viwili pia. Kutakuwa na utoaji wa zawadi kwa viongozi wetu wa chama taifa, lakini pia kutakuwa na risala fupi ambayo itatolewa na mwenyeji wenu ambaye niko hapa kuhusiana na taratibu zote zinazofanyika hapa. Baada ya hapo zoezi hili tutakuwa tumeshalimaliza. Zoezi litakalofuata ni safari ya kuelekea porini sasa kwenda kujifunza kwa vitendo. Tuna walimu wetu watakaotuongoza kwenye msafara huo kwa ajili ya kwenda kutambua dawa zetu. Lakini nitoe rai mapema sana, msafara huo utajumuisha jinsia zote mbili, wanawake na wanaume. Lakini kwa wanawake, kama mtakuwa mpo katika siku zile zisizo rasmi, kwa yoyote ambaye yuko kwenye hiyo hali hatutajumuika naye. Kwa nafasi yake atatulia tu nyumbani. Lakini pia hata kwa wale ambao wana matatizo ya miguu, labda pengine kutembea hawezi, pia atalazimika kubaki. Kwa hiyo hilo nitoe rai mapema, kila mmoja alitambue. Tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hiyo sasa, bila kupoteza muda, mimi naomba kabla sijaenda kwenye risala, kwanza tuanze na utambulisho. Tunafahamu tuna wageni wetu kutoka nchi jirani ambao ni wagonjwa, lakini pia tunao wageni wetu kutoka nchi jirani huko huko Kenya ambao ni madaktari. Pia tunao wageni waalikwa hapa. Sasa nitumie nafasi hii kuweza kuanza na safu ya uongozi, wageni wetu kutoka nje kwa ajili ya zoezi zima la taratibu za kutambulishana. Lakini kwa nafasi nilionayo sina mamlaka ya kwenda moja kwa moja kwenye kumtambulisha mtu mmoja mmoja, kwa sababu juu yangu kuna mtu ambaye anastahiki kufanya hivyo. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi yangu niliyokuwa nayo kumkaribisha katibu wa chama cha waganga taifa nchini Tanzania, ambapo yeye atamkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ni mwenyekiti wa chama taifa. Atazungumza machache na kisha atamkaribisha mgeni wake kwa ajili ya utambulisho. Si tuko pamoja? Kwa hiyo sipendi kuchukua muda kwa sababu muda wetu pia ni mfupi.
Karibu ndugu katibu.
Waganga hoye, tiba asili hoye. Kwa jina naitwa Ali Bakari Mnyanga, Mtanzania, mwenyeji wa mkoa wa Kusini. Bila shaka nikizungumza hivyo itakuwa nimeeleweka. Nikizungumza hivyo itakuwa nimeeleweka. Kule hamna kusikia. Ndugu zangu, mimi niseme kwanza, natoa shukurani kwa kukaribishwa, na juu ya kukaribishwa kwangu, na ninatoa shukurani Bwana Riziki kwa jambo waliolifanya. Niseme ni kubwa, jambo hadhimu. Hasili kama hasili inabidi lazima itengenezewe mazingira ya kulindwa. Asili yetu inapotea. Tunatengenezewa mazingira na wenzetu wazungu, lakini uasilia wetu unapotea. Tunavisahau vilivyokuwa vyetu, tunavifanya vya wenzetu. Kwa uchache, nimeambiwa hapa nije kumkaribisha mtu, lakini na mimi mawili kwanza ya kwangu nizungumze, alafu ndo naye nimkaribishe. Na haiwezekani nimkaribishe yeye kwanza, nitamkaribisha katibu mwenzangu, maana lazima tupendeleane. Nitamkaribisha katibu mwenzangu, alafu baadaye katibu mwenzangu akinirudishia maiki yangu, basi ndo nilirudishe tena swala kwa mwenyekiti. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, asili inapotea kama sisi wenyewe hatujakuwa makini katika kuitetea asili yetu, kwa sababu kwa mazingira yaliyowepo tumejisahau. Uboreshaji wa dawa upo, taratibu za kuboresha asili yetu ndo kama hii. Mimi nasema jambo kubwa limefanyika hapa, sijategemea na sijawahi kuliona, na ninasema nimeenda katika mizimu ya asili tofauti, nimeingia huko kusini sehemu tofauti, lakini kwa mazingira haya sijayaona, na upendo aliofanya huyu bwana wa kutuita sisi wote tuje kukutana hapa kwa kusherehekea jambo hili la ufunguzi wa kufungua mzimu huu. Anasema kuanzia leo au kuanzia jana, maana ndio tushafungua jana, kuanzia jana hapa uhuru mtu kuja kufanya jambo lake la maombi. Lakini ukijiona una jambo lingine tofauti, ukijiona una jambo lingine tofauti, hapa hapastahili kuja kwa jambo tofauti. Kwanza uwe na imani na jambo hili. Ukishatoka huko maombi yako umekusudia kuja hapa, usichanganye mambo mawili, utapata hasara. Uje kwa jambo moja. Naenda kwenda kuomba kwa sababu ya maradhi yangu, naenda kwenda kuomba kwa sababu ya mitihani niliyokuwa nayo. Munapokusanyika watu wawili, wanasema kuna chanya na asi. Inawezekana akili zako zikawa zimeruka ukaliwaza jambo tofauti na lile ulilolikusudia hapa. Hapa sio mahala pake. Usije ukakukuta mtihani au ukaiharibu sehemu hii wakati kuna wengine wana ya kwao wanayotaka kuomba. Hata Waarabu enzi hizo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza katika kuomba hakuanza kuomba kwenye misikiti. Sijui kama hili nitaeleweka. Alianza kwenda kuomba katika mapango. Kwa mtu wa sasa hivi atasema ushirikina, lakini kwanza la kwanza kabisa maombi yalienda kuanzwa katika mapango. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme uasilia upo, ila kuna mambo mengine ukiyaingiza basi itakuwa umeharibu ile misingi yako wewe ya maombi, hautopata faida zidi ya kupata hasara. Kwa maana hiyo, mimi upande wa kwangu mimi niseme kuna mtaalamu niliyokuwa naye ana uwezo wa kutengeneza mashine ya kukausha dawa Haya majani unayoyajua ya yoyote unaosema huyu majani au mizizi ya mti. Akaichukua ile mizizi, anatengeneza kitu, maana linakuwa kama kabati, linakuwa na draw. Kwa hiyo akishaingiza zile dawa zake, muda wa nusu saa, kama ni majani yanakuwa yamekauka, lakini ukaukaji wake hayapo katika kukauka kama umeyaanika juani. Yanakauka yakiwa yapo katika mazingira ya ubichi, muda wa robo saa, aidha nusu saa au dakika 20. Kama ni mizizi, anaweza kuchimba mizizi akaitia katika draw, baada ya muda fulani ikawa imekauka, lakini ukaukaji wake sio ule wa kukosa protini. Yaani inakauka katika mfumo wa ubichi. Yupo mtaalamu huyo tunaye katika taasisi ya kwangu mimi. Sasa mimi niseme nisiwe mwingi wa kuzungumza mengi alafu nikachafua mengine ninakoendelea, ila kwa heshima na taadhima, basi wajibu wangu kwanza nimuite katibu mwenzangu wa kutoka Kenya haje, mimi na yeye, inawezekana na yeye akawa na mawili ya kuzungumza, alafu baada ya hapo nirudi tena mimi kuendelea na mengine. Karibu Sheikh.
Asante sana katibu mwenzangu, asante sana kwa nafasi hii ambayo umenipa kupitia kwa mwenyekiti wetu wa waganga kutoka nchini Tanzania hapa na kule kwetu Kenya, katibu mwenzangu, wakili wetu, mshauri wetu ambaye sasa tuko naye kule kwetu Kenya, Bwana Dr. Riziki, mabibi na mabwana, waganga nyote tai, hamujambo, asalamu alaikum. Basi ningeshukuru chukua nafasi hii, sitaweza kuwa mrefu sana kwa sababu ya muda ambao tunaukimbilia. Masani haya haya pale ambapo sasa hii kumekucha mpaka sasa hii masaa yamesonga kiasi, na kuna ratiba zingine ambazo still bado zinataka ziendelee. Mimi kwa majina rasmi ambayo inatumika kule kwetu Kenya ninaitwa Shigumba Mwamzuka, kule ni mkuu, ndio nafasi yangu na. Kwa hivyo basi sitakuwa mrefu, bali tu langu ambalo ningeomba kusisitiza mwanzo, ningeshukuru sana nafasi hii ambayo tushaichukua ama Bwana Dr. Riziki, kipindi hiki ambacho amechukua kwa muda huu ambao sisi tuko nao, ametufanyia jambo kubwa tena la maana sana katika barani Afrika, kwa sababu kutoka tangu nizaliwe mpaka saa hii kweli tumeenda katika mikutano na vikao tofauti tofauti, lakini nitasema ni mara yangu ya kwanza kuenda kikao kama hiki ama sherehe kama hii ya uvumbuzi wa sehemu kama hii. Leo mimi nitasema ni mara yangu ya kwanza na natoa shukrani kubwa sana. Na baadaye nikisema hivyo, kama vile katibu mwenzangu amesema, ningetoa shukrani kubwa sana kwa sababu fursa hii ama nafasi hii sasa tujumuisha ya kwamba sote tuko kitu kimoja na tuzingatie ya kwamba kuna tiba asili, na tuweze kupeana elimu hii kwa hata vizazi vyetu vijavyo nyuma, ili hii hali ndio itazidi kulinda mazingira yetu na hali itazidi kuimarika, ili hata serikali itajua kwamba kumbe mila bado ziko na hali ni idumishwe kama kawaida, ili tuendelee na mazingira mazuri. Kwa hivyo basi, vile nafasi ni kidogo, sitaki kuwa mzungumzaji sana mrefu, kwa sababu saa hii unajua kuna wengine kuna mapepo ya kuongea, hata saa hii basi yakilipuka naweza ongea mpaka watu wakasema huyu kwa memeza kaseti ama ni vipi. Lakini sasa kwa kukimbilia muda, wacha nipeane sana shukrani kubwa, na iwapo wakati mwingine tutazidi kukutana kama hapa, tutazidi kuelimishana na kupatiana mawazo na kufundishana mengi ambayo yanatuhusu sisi kuzidi kujilinda na mazingira yetu na kujiweka katika hali nzuri ya kibinadamu. Asanteni sana.
Tiba asili oye. Hiyo ndo Kenya hiyo. Hiyo Kenya, lakini hii hapa tulipowepo tuko Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana wageni wetu waharikwa kutukimbilia na Na wakaja kuja kujumuika na sisi kwa pamoja. Tunasema hili jambo lizidi kudumishwa, hili jambo lizidi kudumishwa, lisiwe la leo wala la kesho. Bimaana sisi binadamu kuna mambo tofauti. Unapojikuta we unaitwa babu, basi ukitizama nyuma yako kuna mtu anaitwa baba. Ukijikuta wewe unaitwa bibi, nyuma yako kuna mtu anaitwa mama. Ukijikuta wewe mama, basi kuna dada. Ina maana tunakwenda ngazi kwa ngazi. Kwa maana hiyo mimi ni waombeni tu hili jambo liendelee. Unapoona Dr. Riziki leo kalianza jambo hili, yeye kiumbe wa Mungu. Kesho kesho kutwa limetokea yeye hayupo, basi nafasi hii apatikane mtu wa kushika, tuwe na mshikamano kama huu uliokuwa umetengenezwa leo. Sijui nimeeleweka? Kwa hiyo niseme kwa haya machache, nitoe nafasi ya kumkaribisha mwenyekiti haje kuzungumza yale yanayopaswa kuzungumzwa aliyokuwa nayo katika kichwa chake, maana mimi siyatambui. Kwa maana hiyo nasema mwenyekiti UMAWATI Taifa, na kukaribisha wewe ufike hapa. Kama utahitaji kumkaribisha mwenzio basi mapenzi yako, lakini mimi sikufanya uchoyo, nimemkaribisha mwenzangu, ila bale nasema pale nilipomkaribisha bado ninao viongozi wengine wa kuwakaribisha, ila kwa heshima na taadhima, kwanza ni kuombe mwenyekiti taifa UMAWATI, karibu uje kuzungumza yale yako machache uliokuwa na hayo.
Waganga oye! Akina mama oye! Tiba asili. Mimi nashukuru kupata nafasi hii, lakini kiprotoko, mimi ndio mwenyeji wa uwanja huu. Mimi lazima nimalize, ndio mwenye mji. Naomba mwenyekiti mwenzangu ajiandae kuja kuzungumza. Mimi nifunge, mimi ndio mwenye mji. Kwa hiyo sheria ya kikao na sheria ya vikao kama hivi lazima ujitambue kwa nafasi yako, uongozi wako unaongozaje. Usiufanye umimi ufiki, watu watakuchukia. Baada ya kusema haya, mwenyekiti mwenzangu wa Kenya, njoo shike nafasi hii, mimi nitamaliza.
Asante bwana. Asante sana. Shukrani. Nipende tu kuanza na salamu. Waganga tai, waganga tai, viongozi tai, wavigogo tai, waalimu tai, wavitezo tai, tai tai. Assalamu alaikum. Na ndugu wapenzi ama wapendwa, nasema amani na iwe juu yao. Nitake kusema kwanza kujitambulisha kwa majina kwa wale wasionijua ambao ni wageni wenyeji wa Tanzania. Majina ni Ali Suleiman Ali, jina maarufu kitambulisho. Kile unachopewa wewe cha kujitambulisha wewe kuwa ni raia wa nchi ya Tanzania ama ni raia wa nchi ya Kenya, kile kitambulisho, basi ukikumbuka kitambulisho ndio mimi. Ukitaka kunitambua kwa urahisi, sema kitambulisho, itakuwa ni urahisi kunitambua. Jina la Kiislamu ni Ali Suleiman Ali. Sina budi kutoa shukurani kwanza kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uzima na uhai mpaka kufikia hapa tulipo. Vile vile nitakuwa sina fadhila iwapo nitakosa kutoa shukurani kwa mwenyeji wetu Bwana Riziki kwa maandalizi yote ambayo aliandaa sehemu hii kwa ajili ya kujenga umoja wetu, kwa ajili ya kuvuta ama kuleta mila na desturi zilizoachwa ama zilizokuwa zikifanywa ni akina babu jadi wa jadi. Inakuwa ni taswira ambayo inatupa moyo sana, hasa sisi wa Kenya kuona jambo kama hili. Na naamini pia nchi taifa wengine wenu, eneo ama taswira hii ambayo sote tunaiona hapa, huenda pia hawajaiona, huenda ni mara yao ya kwanza, kama vile sisi ambao tumekuja kama wageni na kuona taratibu hizi zinaendelea. Ni furaha ambayo tunasema ni furaha chokochoko ambayo imetuvaa sisi raia kutoka nchi jirani hapa Kenya kupata fursa hii ya mwaliko kwa ajili ya kuja kufanya uzinduzi wa matambiko barani Afrika, bimaana kuleta jamii moja, kuleta nchi tofauti tofauti kuwa ndugu kwa ajili ya kushirikiana kujenga tamaduni yetu ya tiba asili ambapo ilikuwa inapotezwa ni wenzetu waliokuja na mila yao, na sisi tukawa tunajaribu kuiiga tukiacha ile yetu. Hivi ni kusema ndio mwanzo, moto umeanza kuwaka, kurudi nyuma tujue ni sehemu gani ambayo tulipotea, ili kujenga nguvu upya kwa ajili ya kuhakikisha tiba asili haiachwi nyuma, tiba asili iwe ndio nguzo ya sisi wananchi ambao tunakumbwa ni mikasa tofauti tofauti, ni matatizo, ni maradhi ambayo wenzetu wamejaribu kuyapa kipaumbele, kufanya utafiti wa kina, na wakisema wao ndio bora kuliko sisi ambao tunadumisha hizi tiba asili. Naamini malengo makuu ya kuandaa sehemu hii ni kwa ajili ya kuleta utetezi, kuleta ukombozi kwa sisi ambao tunapatwa ni mikasa, ni maradhi ambayo yameshinda. Ndiposa tukaandaliwa sehemu hii ya mizimu, ambapo kule nje iwapo umefanyiwa tiba na imeleta changamoto ama uzito wa kwamba haiwezi kufika tamati, lakini ukiletwa sehemu hii tunakumbuka kina babu walivyokuwa wakifanya iwapo kuna changamoto za njaa, kuna changamoto za maradhi na ukame. Tukirudi nyuma, basi tunajipata sehemu hii, tunakuwa na nguvu, tunakuwa na ulinzi na tunakuwa ni wenye kukomboa uzito ambao ulikuwa umeshinda na umetuweka kwenye giza. Niseme tu, iwapo kuna changamoto yoyote inayokukumba, itakuwa ni bora kukumbuka kwamba kama wana Afrika, Afrika yetu ipo, na ikiwa juzi na jana iliachwa hivi, umekumbushwa kurejea nyuma na kujua ni wapi utaanzia kwa ajili ya wewe upate ukombozi. Kuna maradhi ambayo si lazima upewe dawa, lakini unapoingia kwa mzimu ukasemeshana nao, ukalia kilio chako, ile inaweza kuwa dawa tena yenye nguvu kushinda ile dawa ambayo ulikuwa unategemea upewe unywe. Mizimu hii imewekwa iwe inaleta baridi, inaleta upepo, inaleta vuguvugu ambao hautaathiri nchi ama mazingira kwa ujumla. Huenda ikachukuliwa tofauti sana ni wenzetu wale wako nje, wale hawajajaliwa kufika eneo hili ama hawajui. Kuna hisia tofauti tofauti ambazo kila mmoja yuko nazo. Naamini hata wengine wetu ambao tuko hapa huenda ukajiuliza pale patafanywa nini, pale kwa nini, mbona tupasiwe pale pamoja? Naamini kuweko kwako wewe kutakuwa ni mwanzo wa mafanikio yako, kwa sababu utaonyeshwa, utatembezwa, utaelezwa, utaelimishwa, ili mradi uweze kuongoka, ili mradi uweze kufanikiwa. Nikitanguliza kusema mwalimu wetu, mwenyeji wetu, kiongozi wetu Dr. Riziki aliandaa jukwaa la kwamba hapa kwa ambaye atakuwa ni mgonjwa matibabu yapo. Yapo kivipi? Hii mizimu imeandaliwa wewe, haikuandaliwa mtu mwingine ama mnyama. Imeandaliwa wewe kuja kulia kilio chako, kuja kufungukiwa vifungo na maradhi ya aina aina, laana, kwa sababu hakuna binadamu aliye kamili. Hivi basi kuniona hapa katika jukwaa hili nikizungumza kama mwenyekiti wa nchi ya Kenya ni kushirikisha uhusiano wetu baina ya nchi taifa na nchi ya Kenya kuwa ndugu, kwa tatizo ambalo ima litatukumba kule Kenya, tujue ndugu zetu wako sehemu gani, na hawa nao ambao ndio nyinyi mko nchi ya Tanzania, iwapo mtakwazwa kwa jambo ambalo ni zito, mjue ndugu zenu wako Kenya, na itakuwa ni ubora tena vizuri. Huku kuna watibabu, kule kuna watibabu. Tunaposhirikiana kwa kweli, nchi yoyote ile itakuwa serikali ni vigumu kututingisha sisi. Tunatingishwa kwa sababu hatushikamani. Kule kuachana, kudharauliana, kubezana, hiyo ndio inafanya tiba asili, mizimu yetu, matambiko yetu yanatupiliwa mbali, kwa kuwa sisi tumeanza kudharau sisi wenyewe. Ndiposa wale wanao ambao hawatambui wanatupiga vita kwa urahisi. Lakini huu mwingiliano wetu, ushirikiano wetu, udugu wetu, basi kila kitu naamini kitakuwa na uzito, kwa sababu husema afadhali kusema wale kuliko kusema yule. Wakiwa wengi wataogopewa kuliko mmoja, wakiwa wengi watasikizwa kwa urahisi.